Lilizuka jambo kwamba Sukuma Gang, Sukuma Gang. Kwanza anachotaka kukwambia ni watu ambao walikuwa wanataka nafasi za madaraka. Kuna watu walikuwa wanataka nafasi za madaraka wakatengeneza hofu, lakini wakutishwa, yani wakutisha hatishwi. Bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anatisha. Kwa waliokwenda kumtisha habari ya Sukuma Gang wala hakuwa na habari nao. Wasukuma wako madarakani mpaka sasa hivi, wanaapia katika serikali hii, na hakuna hajaona baya lolote linalotoka kwa Wasukuma. Na hilo habari ya Sukuma Gang, Sukuma Gang, labda nyinyi waandishi wa habari kama mnalijua hili kundi, basi kamsaidieni Mheshimiwa Rais. Lakini mimi Sukuma Gang sijawahi kuiona na wala sijawahi kusikia hata kikao tu cha watu wa Sukuma Gang wanakwenda kufanyia kazi. Nchi hii kiusalama iko vizuri, ina idara yake ya usalama wa taifa. Kama jambo hili lingekuwepo, mngekuwa mmeshasikia hawa Sukuma Gang wana chama chao au wana kitu gani, wana viongozi wao, leo mngekuwa mmeshapata habari. Na kazi ninachotaka kukwambia, kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Mwanza, labda tu nikueleze tu kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo vinakuja kufanyika mkoa wa Mwanza kwa safari hii havijawahi kufanywa na rais yoyote. Mheshimiwa Rais ameelekeza mji wa Mwanza wote uwekewe taa za barabarani, zaidi ya kilomita 50 zitawekwa taa za barabarani kwa Mwanza mjini. Kaelekeza barabara zitengenezwe, barabara za two way Sengerema Nyanguge zaidi ya kilomita 40, itakuwa na barabara mbili za kupitika ambazo hawakufanya marais wengine. Kaelekeza barabara kilomita 20, barabara ya kutokea Mwanza kwenda Usagara ijengwe kwa barabara 4. Barabara ya airport ni barabara 4. Mheshimiwa Rais kaelekeza barabara ya kutokea Usagara kwenda kwenye daraja la Mheshimiwa Magufuli lina lenyewe litakuwa lina barabara 4. Kaelekeza mji wa Sengerema upimwe uwe mji wa kisasa, tunatengeneza industrial park Sengerema. Mheshimiwa Rais kaelekeza jambo hilo. Haya atakuwa haipendi namna gani? Kwanza kutoa leseni ya mgodi ndani ya miezi miwili, Mheshimiwa Rais, wakati marais wengine waliopita hawakutoa leseni hiyo. Haya atakuwa haipendi Mwanza kwa namna gani? Na huo ni mradi ambao unakuja kuwekeza zaidi ya bilioni 730. Mheshimiwa Rais kaelekeza kuna ujenzi wa uwanja wa ndege, wa jengo la abiria la kupokelea abiria, mambo mengi yanayokwenda kufanyika Mwanza. Mheshimiwa Rais hivi tunavyozungumza anajenga soko la kisasa, miongoni mwa masoko yatakuwa kuwa ya kisasa katika Afrika Mashariki, likiwemo soko la Mwanza. Katengeneza stendi ya Nyegezi ya kisasa, katengeneza stendi ya Ilemela ambayo imetengenezwa kule Igoma, stendi ya kisasa kabisa Nyamongoro. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza hau ni uongo wa dhahiri. Anakuja kutengeneza bandari kavu, katoa zaidi ya bilioni 5 zimefanyika katika kazi ya kufidia eneo zaidi ya eneo la hekari